Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tupo katika mada yetu ambayo tumeianza vipindi viwili sasa hivi vimepita, na hichi ni kipindi cha tatu. Ili naomba watizamaji wafuatilie vipindi kama tulivyovifanyia ratiba insha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo ambayo atawajalia Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ina lengo lake na sababu yake. Tumezungumzia katika kipindi cha kiliopita kuhusu Bishekha ambayo alipenda Qur'an al-Karim na hatima yake imeishia na yeye anasoma al-Qur'an al-Karim. Kaisoma, kaifahamu, kaitekeleza. Ndio muhimu. Kadhalika sisi tufate yani mwendo huo wa kusoma Qur'an al-Karim na kuifahamu na kutekeleza. Leo tutamzungumzia mwanaume ambayo alijaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mkweli katika biashara zake. Biashara ndogo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anazitilia baraka kwa wale waliokuwa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtihani wa kufanya biashara ni mtihani mkubwa, kwa sababu shetani anatia tashwishi kubwa sana kwa wale wanaofanya biashara, kuwafanya hichi, danganya hivi, hapa, yani ingiza ambacho kilikuwa hakipo, hakitakiwi, mambo mengi. Kwa hivyo inavyosemekana, kuna shekhe katika mashekhe wetu wa zamani, mtoto wake alitaka kuingia katika biashara, kufanya biashara. Basi huyu baba mcha Mungu akamuuliza mtoto wake masuala 300. Masuala mangapi? 300 kuhusu uchumi wa biashara, ili ajue kuwa huyu mtoto wake yupo katika yani watu ambao wanastahiki kufanya biashara au wanaweza kukosea kidogo ikawa uchumi si wa halal. Basi ndugu zangu Waislam, huyo mtoto kaweza kujibu masuala 299. Suala moja tu alikosea, babake akamwambia, naomba kwa amri yangu usiingie katika biashara. Allahu akbar. Sio maana yake kuwa wewe usiingie katika biashara, lakini jitahidi katika biashara yako uwe mkweli. Huyu kijana alijaliwa kadhalika kuwafanyia wema wazazi wake, na katika wema alikuwa nayo ambayo subhanallah imenishangaza sana, kuwa alikuwa akisafiri sehemu yoyote duniani, ikiwa Afrika, ikiwa Asia, ikiwa sehemu yote, hapitwi kumwamsha mama yake kusali salatul fajr. Allahu akbar. Yani ataenda India, na hali kuna tofauti ya wakati baina alfajr ya India na alfajr ya Omani, lakini yeye anajua kwa time ya alfajr ya Omani saa kadha, basi anampigia mama yake simu kabla ya hapo ili amwamshe asali salat alfajr. Na taban alhamdulillah, tukisema salat alfajr manake anamwamsha kabla ili mama awahi kadhalika kusali qiyamul layl. Huo ni wema, ni mwema, au huwa ni wema mkubwa sana anamfanyia mama yake, kwa sababu anamtaka awe katika mstari wa mbele katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu kijana au mwanaume, yani kwa umri alikuwa katika 40 na kitu au kaisha gonga 50 na kitu. Subhanallahi alazim, ikiwa yeye anamfanyia mamake wema kama huo, basi manake yeye mwenyewe hapitwi sala zake. Sala ni kitu muhimu sana ambayo ni unajiungana au unajiunga wewe na Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya sala, ikiwa sala alfaridha, na kwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala zaidi unasali zile sunna, na kumpenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala unasali zile nafla, kwa sababu unapenda sana uwe na Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah subhanahu wa ta'ala awe na wewe. Basi subhanallah, huyu mwanaume alikuwa kapaki magari yake, lori moja katika malori zake kaipaki sehemu, basi akachukua teksi ili aende afikishwe kwa sehemu ya lori yake. Na njiani alipata simu, akawa anaongea kwenye simu. Taban katika ile teksi walikuwa watu hawa wawili, yeye na taxi driver. Alivyopanda tu akampa nauli, na hali sisi wengi tunajua kuwa nauli unampa taxi driver ukifika, lakini huyu akamwambia la, chukua, akasisitiza mpaka yule achukue pesa yake, nauli yake. Huku akaendelea kuwa na simu. Alivyomaliza ile simu, taban wakati ulikuwa unapita na sehemu ya kukaribia kwenye lori ile inapita. Almuhim, alivyomaliza ile simu yake kuongea, kakaa hivi, subhanallah alazim, katika kiti chake alichokaa hivi katoa shahada na kichwa kikaelemea hivi. Subhanallah, yule taxi driver kashtuka, akaogopa, namwita, anamtikisa kadha, hakuna kitu. Kwa kuogopa yule asituhumiwe kuwa kafanya chochote, akaenda na huyu ambayo kaisha kata roho, kaisha ondoka duniani, katoa shahada, subhanallah alazim. Akaenda naye sehemu ya polisi, akasema yaliyotokea, akaambia haraka nenda hospitali. Alivyofika hospitali kaambiwa huyu mtu kaisha ondoka duniani. Niliombwa mimi kwenda kumkosha huyu jamaa, lakini subhanallah, time tulioipanga tulivyofika tukakuta kuna watu wanashughulika kumkosha. Tukasema alhamdulillah, sikujaliwa mimi kumstiri huyu au kumhudumia, lakini kitu ambayo mpaka leo nakikumbuka, nilivyomtupia jicho huyu jamaa ambayo nilikuwa simjui kabisa mimi, yani kabla ya hapo, subhanallah alazim, uso umejaa nur na yupo katika raha na furaha ya ajabu. Ndio maana nikapenda kumuulizia baada ya hapo, huyu alikuwa na vitendo gani mpaka tuone nur ile imemjaa katika uso wake na ile tabasam iliyokuwa katika uso wake. Subhanallah alazim, ndio nikaambiwa huyu mtu vitendo vyake au amali zake ndio zilikuwa kama hivyo. Maana yake ndugu zetu Waislamu, wewe unaweza ukafunguliwa mlango wa kheri, yani kwa kiwango zaidi kushinda mwenzio ambao atafunguliwa mlango wa kheri kwenye jambo lingine kushinda wewe na hakadha. Lakini binadamu tunajitahidi katika kila mlango wa kheri tuwe tuna tumo, yani tuwe katika kila mlango wa kheri tunajitahidi na sisi tuwemo, ili katika sala, katika qiyamu leili, katika kufunga nawafil, katika kusoma Qur'ani kwa wingi, tujitahidi, kwa sababu ndio hizi amal, yani ni kama unatoka katika amali hii unaingia katika amali hile, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akituma yani akituma amri yake au akitoa amri yake akamtuma mja wake Malak al-Maut akukute wewe upo unataqallab, yani unaperingita toka amali hii kwenda amali hii ya kheri, anakukuta katika amali kheri, na insha Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa dalili kubwa ya kuwa wewe umeingia katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia mwisho mwema na Insha Allah subhanahu wa ta'ala ni dalili ya kupata rehma ya Allah siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe kati ya wale wataujaliwa husna al-khatima na husna al-munqalabi yawm al-qiyama. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.